Kuna siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatolea mawaidha masahaba ridwanullah alaihim. Katikati ya mazungumzo yake kuna bwana mmoja kutoka mashambani, Arabiyun, akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama ni lini? Basi Mtume aliendelea na mazungumzo yake. Unajua kuna baadhi ya watu wanaingia katikati ya mazungumzo wakati si wa kuingilia mazungumzo. Wanasema baadhi ya maswahaba ni kama kana kwamba Mtume alichukizwa na swali hilo, na Mtume naye aliendelea na mazungumzo yake. Lakini Mtume alipomaliza akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina sailu ani saa, yuko wapi yule ambaye alikuwa anauliza kiyama itakuwa lini? Yule bwana kutoka mashambani, Bedui Arabiyun, akasimama akasema, ana dha ya Rasulullah, ha ana dha ya Rasulullah, mimi ndiye nilikuuliza ile swali ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi Mtume za sallam akamjibu akasema, idha dhuyi'atil amana fantadhiri saa, amana itakapotupwa, amana itakapopotezwa, amana itakapochezewa, basi ngojeeni kiyama. Huyu bwana akamuuliza Mtume, wa kaifa idhaatuha, na hii amana vipi inatupwa na kuchezewa na kudharauliwa? Mtume akajibu akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, uongozi utakapopewa watu wasiostahiki. Katika riwaya, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, uongozi utakapopewa watu wasiostahiki, basi fantadhiri saa, ngojeeni kiyama. Ngojeeni kiyama maana yake ni katika alama ya kiyama watu ambayo wanachukua uongozi na hawafai kuwa katika uongozi. Hii ni katika dalili ya kiyama, ndugu zangu. Lakini vile vile wanazuoni wametafsiri hadithi hii, wanasema ngojeeni kiyama maana yake akichukua mtu asostahiki akakaa juu ya kiti kuwatawala watu, basi ngojeeni muone ile vurugu ambayo itakayotokea. Hii vile vile ni maana yake ya pili ambayo wametafsiri wanazuoni. Na leo ndugu zangu, imeonekana wazi mashariki al-ardh wa magharibiha, duniani katika ulimwengu ya Waislamu, namna uongozi unavyochezewa, uongozi unavyofanywa mambo kama kana ni mambo ya mchezo mchezo tu. Hakuna mtu ambaye anaipa kipawa cha mbele, watu wanaifanyia kila aina ya mabaya uongozi ambaye alokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali hii ndio Mtume naye akatahadharisha, kama hadithi ya Al-Hakim iliyokuja katika Mustadrak yake iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume anasema sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, itakuja wakati katika maisha ya watu. Mtume anatabiri, maana yake anatahadharisha, itakuja wakati katika maisha ya watu, miaka za watu kudanganyana. Yusaddiqu fiha alkadhib, mtu yoyote ambaye ni mrongo atafanywa kwamba yeye ndo mkweli. Yani leo wewe ukitaka kuonekana ni mkweli mbele ya watu, simama na msimamo wa kuwa mtu mrongo, wadanganye watu, basi wewe utakubalika mbele ya watu. Wayukadhibu fiha sadiq, na mtu yoyote ambaye ni mkweli atafanywa kuwa ni mrongo. Leo wewe ukitaka kuonekana ni mrongo katika mshtama, simama na ukweli, simama upande wa haki, utatajwa kila aina ya majina, utatukanwa, utafedheheshwa. Lakini Mtume akaendelea katika hadithi hii anasema, wayutaman fiha alkhain, na mtu yoyote ambaye ndiyo khain, mtu ambaye leo anawauza Waislamu, mtu ambaye leo anawahini Waislamu, huyu ndo ambaye atakayeaminiwa katika mujtama. Maana yake wewe leo ukitaka kuaminiwa na watu, wewe wafanyie khiana hawa watu, watakuamini wewe. Wayukhawinu fiha alamin, Na mtu yoyote ambaye ni mwaminifu atafanywa kwamba yeye ndio mtu khain. Wewe ukiwa mwaminifu katika mujtamaa leo watu hawakutaki. Wewe ni mtu ambaye umesimama upande wa Mungu, umesimama upande wa haki, haujawahi kula mali ya mtu, haujawahi kumdhulumu mtu, haujawahi kumuibia mtu. Mtu kama huyu leo katika asili yetu hii, Mtume anasema hatakikani huyu mtu. Lakini Mtume akaendelea katika hadithi hii akasema, wayuhadithu fiha arruwaibidha. Ruwaibidha ndo ambaye atakuwa anaongea mbele ya hawa watu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama ruwaibidha ya Rasulullah, huyu ruwaibidha ni nani? Ni nini hii? Mtume akajibu akasema, arrajulu tafi yatahaddath bi umuri al-am. Arrajulu tafi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ametafsiri tafsiri zaidi ya 10. Anasema arrajulu tafi, mtu ambaye ni mrongo, mtu ambaye ni msaliti, mtu ambaye ni mjinga kuliko wote, hata kama amesoma, huyu ndo ambaye atakuwa anaongea kwa niaba ya watu. Na hizi hali ndugu zangu, Mtume aliweza kutahadharisha, na leo tunaziona kwa wakati wetu. Na ndio unaona ndugu zangu, namna masala ya uongozi inapopelekwa sehemu mbalimbali, kuna haja ya sisi Waislamu kuyazungumzia haya masala, ili kila Muislamu apate kujua yumo ndani ya hatari gani akijihusisha na mambo haya, na lau tutazidi kuyanyamazia, maisha za usoni, watoto wetu hawa, vijukuu na vitukuu na vilembwe, miaka 10, 20 inayokuja, hali itazidi kuwa mbaya. Na leo tunaona wakati wa uchaguzi, hata hii yetu ya association hapa, kile inapofika wakati wa uchaguzi, namna watu leo wanavyoikimbilia ile uongozi, watu wanavunjiana heshima, wanatukanana, wanafedheheshana, aibu za watu inatoka mbele ya watu. Wengine wako tayari kufanya mabaya zaidi ya hayo. Kisa na maana, lazima hii kiti tuipate sisi. Na si kwamba eti hao ambao wanaitafuta hii kiti wanataka kuleta marekebisho, wanataka kuja kuinua hali za watu, warekebishe mahali kuna makosa. Si hivyo. Hawa wanataka kuwatoa hawa ili na wao vile vile wapate kula, ili na wao vile vile wapate kufanya yale ambao wanataka kuyafanya. Sasa unakuta kwamba mambo yanazidi kuharibika na sisi tunayanyamazia. Lakini hili jambo ili iweze kurekebishwa, ndugu zangu, inamuhusu kila mmoja wetu alokaa hapa. Na ndio maana leo tunazunguka tukizungumzia maudhui hii ili kila mmoja apate kufahamu Mwenyezi Mungu na mtume wake wanatuambia nini, wanatutahadharisha vipi kuhusiana na masala ya uongozi haya. Ndio unaona mimi hapa ndugu zangu nitataja aya na hadithi ya Bwana Mtume. Sitomtaja mtu wala siko upande wa mtu. Ikiwa wewe utaamua kunifanyia radi, zirudi hizi aya na hadithi ambazo Mtume ametutahadharisha kuhusiana na mambo ya uongozi. Zirudi hizo aya na hizi hadithi ambazo ziko nyingi ndugu zangu. Na ndio unaona ndugu zangu, Mtume sallam anamwambia huyu bedui, mtu kutoka mashambani huyu, kwamba amana itakapofedheheshwa, amana itakapodhalilishwa, amana itakapochezewa, hii amana ni kitu gani hii? Maana yake ni kama yafuatayo. Kwanza upate kujua we kama kiongozi utakapokuwa unawatawala mandugu zako Waislamu ama sio Waislamu, hii ni amana umepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani katika aya nyingi, miongoni mwao anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichukua hii amana akaikabidhi mbingu na ardhi na majabali. Mbingu na ardhi na majabali zikakataa. Binadamu ndo ambaye akaichukua hii amana. Na kuchukua kwake binadamu, innahu kana dhaluman jahula, hakuna mtu aloidhulumu nafsi yake na mtu mjinga kuliko wote kama binadamu, kulingana na hii aya. Na amana ambayo inaikusudiwa hapa ni mbili ndugu zangu. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha mbingu na ardhi na majabali wafanye mema Kisha watalipwa pepo, na wakifanya maovu watalipwa moto, ama wabaki namna walivyo. Majabali, mbingu na ardhi zikasema sisi tutabaki namna tulivyo. Lakini binadamu ndo akachukua amana hii, na leo hakuna mtu aliyojidhulumu na hakuna mtu ambaye ni mjinga katika viumbe wa Mungu kama binadamu, pamoja na akili aliyopewa. Amana nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwenye Qur'ani, anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kurudisha amana za watu kwa watu wenyewe. Wewe unapochaguliwa kuwa kiongozi upate kujua hii ni amana umekabidhiwa. Leo kuna baadhi ya watu akishakaa juu ya kiti anaifanya ile mali ya umma ni mali yake yeye, na anafanya anavyotaka, wala hataki ushauri wa mtu. Apate kujua kwamba hii ni amana amekabidhiwa. Mwenyezi Mungu anamuamrisha, inna Allaha ya'murukum, maana yake Mungu anawaamrisha watu warudishe amana za watu kwa watu wenyewe. Maana yake anapochukua kiti, anapochukua uongozi, malengo yake kuu ni kwenda kulinda mali ya umma, ni kwenda kurekebisha hali zao na kuinua maisha yao na kuwatatulia matatizo yao. Hii ndio iwe malengo makubwa katika safari hii ya uongozi ambayo watu wengi wanapitia ndani yake. Na tunapozungumza mambo ya uongozi, ndugu yangu, hatuzungumzi mambo ya association peke yake. Wewe ni imamu wa msikiti, wewe ndo kiongozi ndani ya nyumba, kiongozi wa familia, wewe umechaguliwa katika jumuiya fulani. Pata kujua haya mambo yote yanamuhusu kila mtu yoyote ambaye ni kiongozi, anawaongoza wengine, basi yeye yumo ndani ya masala haya. Yeye yumo ndani ya masala haya. Ndio unamuona Mtume sallam anapotafsiri amana. Ndugu zangu, Mtume sallam alipokuwa anahama Maka kwenda Madina, alimuacha Saidina Ali nyuma. Akamwambia Saidina Ali, wewe utabakia nyuma kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, maadui wasijue mpango wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wao wakichungulia kwenye nyumba yake Mtume, wanaona kuna mtu amelala kitandani, wakijua ni Mtume bado amelala, kumbe Mtume naye ameshatoka na wao hawana habari. Lakini sababu ya pili kwa nini Mtume alimwacha Saidina Ali nyuma ni kwa sababu ya kurudisha amana za watu. Hawa maadui makafiri katika wale Makureishi, pamoja na kwamba hawakumkubali Mtume kwamba ni mtume wa Mungu, hakuna mtu ambaye walimuamini katika jamii yao wakati huo kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesa zao zote wakimpatia Mtume ndio anawawekea, amana zao, stakabadhi zao, mali yao. Basi Mtume anamwambia Saidina Ali, nitakuacha nyuma uwarudishie hawa hawa ambao wanataka kuniua mimi, uwarudishie amana zao. Anamwambia Saidina Ali, unaona hii ni mali ya fulani, hii ni pesa ya fulani, hii ni stakabadhi ya fulani, hii ni haki ya fulani, hii ni amana ya fulani. Utapata wapi kiongozi kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, yani wewe leo mtu amekupatia shilingi milioni 1 mfano ya Kenya, anakuambia bwana, na mimi nina safari, nitaka uniwekee hizi milioni, nitasafiri mwezi mmoja, miwili, mitatu, nitakaporudi inshallah naomba unirudishie amana yangu. Kisha baadaye ilipopita muda ukapata habari huyu mtu ambaye wewe umemshikia pesa zake anapanga njama nitaka kukuua wewe, ama kuna njama fulani mbaya ambaye yeye ameshirikiana na watu wabaya, na wewe ndo ambao unaimiliki mali yake. Ndugu zangu, hizi pesa utamrudishia tena? Utamwambia huyu bwana anataka kunifanya hivi eh? Basi nitamuonesha chemtamakuni, hata ndururu yake hataiona. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mabaya kwa sababu watu wanafanya mabaya. Aliendelea kuonesha mfano bora, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Toa mfano bora mbele ya watu, usifanye dhulma kwa sababu watu wanafanya dhulma. Usiwaibie watu kwa sababu wewe pia umeona labda umeibiwa. Usiwafanyie watu khiana kwa sababu wamekhiniwa. La, wewe endelea kuwa Muislamu mahali popote, wakati wowote, katika hali yoyote. Usije ukaiharibu heshima yako. Heshima ya mtu ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Heshima yako ndo inakutafsiri wewe. Heshima hii Ikija kupotea wewe umekwisha, hata ikiwa unaimiliki dunia. Thamani yako mbele ya watu imekwisha. Lakini heshima yako ikiwa juu, hata kama wewe huna kitu duniani hapa, wewe utakalia juu na hakuna siku utapata tabu hapa duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatunuku hawa watu mambo haya wapate kujua kwamba hii ni amana mbele ya Mungu na watakwenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa juu alichokichunga. Kiongozi ni mchunga wa mali ya umma na hali ya umma, na atakwenda kuulizwa juu ya alichokichunga. Baba ni mchunga wa watoto wake na mke wake na familia yake, na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa juu ya familia yake. Na hii hadithi inaendelea kuwa ni ndefu. Ndio Mtume wa sallam anasema katika hadithi nyingine ambayo ni sahihi, Mtume anasema kwamba man akhadha amwala nnas yuridu saddaha au raddaha radda Allahu alayhi, mtu yoyote ambaye atakayechukua mali ya umma, maana yake kwa maana nyingine atakayesimamia mali ya umma kwa malengo ya kwamba inshallah mimi nitaka kuwalindia hii mali, nataka kuwahifadhia, nataka kuinua maisha za watu na kurekebisha hali zao, basi Mwenyezi Mungu naye atakuwa upande wake, atamuinua na hali itakuwa nzuri. Lakini Mtume anasema waman akhadha amwala nnas yuridu itlafuha atlafahu Allah, mtu yoyote ambaye atasimamia mali ya umma au amechukua mali ya umma kwa malengo ya kwamba nitaka kuwaibia, anataka kuwadanganya, anataka kuwafanyia khiana, anataka kuwadhulumu, basi Mtume anasema atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Na leo ndugu zangu, tunapozungumzia masala ya uongozi lazima turudi katika tarehe, tuangalie wema waliotangulia kuanzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waliweza kuipeleka vipi hii uongozi. Si kitu ya kuchezea ndugu zangu, wala si kitu ya kukimbilia. Wengi wetu hapa sisi tunayakimbilia haya bila kujua hatari iliyopo. Unajua wakati mwingine unapojua jambo fulani leo utaifanya wewe katika madhambi, malipo yake Mungu atakulipa kadha wa kadha wa kadha, basi utaiendea hilo jambo kwa tahadhari. Lakini wewe hujui malipo yake ambaye ni mabaya uliyofanya haya, malipo yake ni nini? Basi kila siku utakuwa unadharau, kumbe wewe unajichimbia moto wa nari jahannam na wewe mwenyewe hauna habari. Tutakuja kuona hapa ndugu zangu, hawa watu ambao wanakimbilia mambo ya uongozi wanajichimbia shimo nyingine ndani ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam yenyewe ni shimo, na wao wenyewe wanajichimbia shimo nyingine katika moto wa jahannam, isipokuwa yule mtu ambaye atakayeongoza katika namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyoweza kuelekeza, akafanya uadilifu, akawa ni mtu mwaminifu, akawa mkweli, akachunga haki za watu, huyu atafaulu fi dunya wal akhirah, atafaulu fi dunya wal akhirah. Ndio Mtume sallam anasema in shi'tum amba'tukum anil imara, leo mukitaka nitawaelezeni mambo ya uongozi haya. Mtume anawatahadharisha Waislamu, na hii hadithi wanasema wanazuoni ni kana kwamba Mtume anajaribu kuwaeleza Waislamu hakuna jambo la hatari kama uongozi, na anajaribu kuwaeleza Waislamu kaeni mbali na mambo ya uongozi haya. Leo unamkuta mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku, amempa kila aina ya neema katika dunia hii, alhamdulillah, riziki yake sahali, hata kama ameandikwa kazi, watoto wake wanakula, wanasoma, anaweza kulipa nyumba, maisha yake inaenda, hana tabu yoyote, hana deni ya mtu, hajawahi kumdhulumu mtu, hajawahi kumfanyia mtu khiana, hajawahi kumuibia mtu, alafu anaamua kwenda kujiingiza kwenye fitna. Hakuna jambo la hatari ndugu zangu kama Muislamu kujiingiza kwenye fitna yeye mwenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thintani yukrihuma ibnu Adam, kuna vitu viwili ambaye binadamu anavichukia, havipendi. Mtume akataja ya kwanza ni almaut. Kuna mtu yeyote miongoni mwetu hapa anaipenda mauti kweli? Hakuna.
Lakini Mtume anasema wal mautu khairun lilmu'min min alfitna. Wakati mwingine mtu kufa ni bora kwa mu'min wa kweli kuliko kujiingiza katika mambo ya fitna, akajikuta katika maisha mengine hakutarajia kwamba anaweza kuwa hapo. Sasa hivi ni madeni, sasa hivi ni majukumu, amejitwika mambo ya haramu imemzunguka na anashindwa kuyatekeleza na bado yuko pale pale tu. Na jambo lingine, Mtume Muhammad sallam anasema binadamu anachukia mali ndogo. Kila mmoja wetu anataka kuwa tajiri hapa. Ukiwa na kitu kidogo unaona hainitoshi, na inakutosha. Alhamdulillah, unaishi, huna maradhi yoyote, wewe ni mzima, unatembea, unakwenda, unarudi, watoto wako wanasoma, wanakula, wanavaa, maisha yako inaendelea, unaona hii hainitoshi hii. Lakini Mtume anasema na mali ndogo ni hisabu sahali mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Kama Mtume alivyotaja ndani ya Sahih Muslim, watakuja watu wawili siku ya Kiyama, wanajuana hawa watu katika hisabu. Sasa mmoja wao katika wale wawili atahesabiwa, kisha ataambiwa aingie peponi baada ya muda. Kisha huyu mwingine ataambiwa wewe ngojea mwanzo, hisabu yako bado itaanza sasa hivi. Sasa yule atakapoingia ndani ya pepo anaanza kustarehe mle ndani, ataanza kuulizia ule mwenzake. Kila akimwona mtu anaingia anamuuliza, umemwona fulani? Itapita wiki, itapita mwezi, itapita mwaka, itapita miaka miwili, miaka mitano, miaka 10, miaka 20, miaka 100. Hii ni hadithi ya Mtume ndugu zangu. Itapita miaka 200, miaka 300, miaka 400, miaka 500. Sasa ndo yule bwana anajikokota, anafunguliwa mlango, anaingia ndani ya pepo ya Mungu. Yule mwenzake anamuuliza, ulikuwa wapi ndugu yangu? Umekosa starehe nyingi hapa, mambo ya hurul ain, matunda kila aina, raha za hapa na pale. Yule bwana anamjibu huyu ndugu yake, anamwambia alhisab, alhisab, alhisab. Nilikuwa nahesabiwa, nahesabiwa, nahesabiwa. Nimehesabiwa peni ndururu, nikahesabiwa peni, kisha shilingi, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, moja baada ya nyingine, na mambo mengi mengine ambayo yalikuwa amenizunguka katika maisha yangu, nilikuwa nahesabiwa moja baada ya nyingine. Ndio nimechelewa miaka 500 leo, miaka 500 ya akhira, sio ya duniani hapa ndugu zangu. Wa inna yawman inda rabbikum ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku moja ya akhira ni sawasawa na miaka 1000 hapa duniani. Sasa miaka 500 ya akhira itakuwa ni miaka mingapi hapa duniani ndugu zangu? Mtu anahesabiwa anakwenda kujiingiza kwenye fitna mwenyewe, na alikuwa hana haja ya kwenda kule kwa sababu ilikuwa hawezi. Na Mtume anawaambia maswahaba, leo mkitaka inshallah nitawaelezeni mambo ya uongozi haya. Akawaambia awwaluha malama. Mtu akishachaguliwa tu akakaa juu ya kiti, jambo la kwanza ataanza kulaumiwa. Watu wanaanza kumlaumu sasa. Jamani, huyu bwana alituahidi mambo fulani, hata mmoja hajatekeleza. Hatukuelewana hivi, hatukubaliana hivi, mbona anafanya matendo fulani ambaye sivyo tulivyokuwa tunatarajia kwake yeye. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu khisamin. Kuna watu ambao utashangaa na mazungumzo yao, utavutika na mazungumzo yao wanapozungumza mbele ya watu. Watatoa ahadi nyingi nyingi na urongo nyingi nyingi, watu watawaamini. Tena anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yuko naye ndani ya moyo wake. Anawaambia watu, wallahi mkinichagua mimi nitafanya amri kadha na kadha na kadha na kadha. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema wa huwa aladdu khisamin. Huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye yeye anajificha nyuma yake, hakuna mgomvi wa Mungu kama yeye. Wa idha tawalla, sasa atakapokaa juu ya kiti sasa anatawala, Saa fil ardhi, unamuona anapita huku na huku, mara yuko huku, mara amesafiri huku, mara unamuona mahali fulani, mara katika maendeleo fulani.
Saa fil ardi liyufsida fiha, ili apate kuharibu huko ndani, afanye maharibifu, afanye mambo ya ufisadi. Wayuhlika alhartha wan-nasl, na atafika mpaka kuangamiza mimea na vizazi, atakata uhusiano na watu. Maana yake Mwenyezi Mungu anaelezea katika hii aya, atamwambia mtu, wewe nyamaza, unaongea kama nani wewe? Mkamate huyu na huyu, mtie ndani. Mwenyezi Mungu anasema na aendelee hapa duniani, lakini fahasbuhu jahannam, aendelee kufanya hii mambo anayowafanyia watu, lakini apate kujua marejeo yake, mwisho wake ni moto wa jahannam. Lakini watatokea watu ambao watamwambia mtu kama huyu, wa idha qila lahu ittaqillaha, watatokea watu wa tauhid, watatokea watu wa msimamo wa sawa, watatokea watu ambao wanaitaka haki, watamfuata huyu kiongozi, watamuita kando kwa siri, watamwambia shekhe, muogope Mungu, haya mambo ambayo unayafanya Mungu hayuko radhi nayo, hatukuelewana hivi, hatukutarajia hivi. Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana atakapoambiwa hivi na watu wanampa nasaha, akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, kile kile cheo chake alichopewa na watu, sasa ndio hiyo cheo inamfanya kuwa na kibri zaidi, na anaendelea kuongea ovyo, hana ushauri na mtu wala hatakumshauri mtu, na anafanya anavyotaka yeye. Kwa hivyo jambo la kwanza itakuwa ni lawama hapa. Anachaguliwa mtu, anakaa juu ya kiti, anaanza kulaumiwa sasa. Wathaniha nadama, na ya pili yake mtu baada ya kuchaguliwa katika mambo ya uongozi itakwenda kuwa ni majuto. Ameshakaa juu ya kiti, ameshaonja asali, sasa kutoka pale inakuwa ni shida. Ndio unaona ukitembea katika baadhi ya miji, ndugu zangu, mtu anakaa katika uongozi miaka 60, yeye ni chairman, mweka hazina miaka 50, katibu miaka 50. Wamekaa pale kama ambao wamenata, na hakuna mtu anathubutu kuzungumza habari zao. Na mengi ndugu zangu, ukitembea katika miji nyingi, kesi za majumuiya nyingi, kesi za misikiti nyingi ziko mahakamani katika mikono ya watu wasiokuwa Waislamu. Kisa na maana ni kitu gani? Mambo ya uongozi. Kuna nini hasa hapa hata watu waweze kugombania kiasi hichi na watu wayang'ang'anie kiasi hichi? Yaani mtu leo anaishi kwenye ncha ya moto, kwenye ncha ya shimo ya moto wa Jahannam, na yeye anaendelea tu wala hajali. Lakini sasa anaogopa, maana yake majuto, maana yake ni kwamba anaogopa, mimi nikija kutoka hapa, yale maovu yote ambayo niliyafanya yatakuja kujulikana na wale ambao watakaochukua cheo. Kwa hivyo lazima nibaki hapa katika hali na mali, hata kama itamaana kuwatia watu ndani, kuwadhoofisha watu, kuwafanya watu ni maadui, kutumia njia nyingine mbaya zaidi kuliko hayo. Ndio mnakumbuka miaka ya nyuma hapa ndugu zangu, wakati wa uchaguzi, nakumbuka kabla miaka 20 imepita hii uchaguzi wa association, ndugu zangu, kuna watu walikuja wakatupa petrol bomb siku ya uchaguzi, na kuna watu waliumia. Kuna nini hapa ndani ndugu zangu ambaye inang'aniwa kiasi hichi, ambaye watu wako tayari kuwavunjia wengine heshima wala hawaoni, wako tayari kufanya mambo ambayo ni kinyume na dini. Wengine si kwamba wanayafanya haya kwa sababu ya Uislamu, tunayafanya haya kwa sababu fulani mimi namkubali na fulani mimi simkubali, si kwa sababu ya haki. Fulani ni kabila langu, ule fulani si kabila yangu. Fulani ni rangi yangu, ule fulani si rangi yangu. Fulani mimi nikimchagua huyu na nikimsimamia, inshallah kuna kitu nitapata kwake. Si kwamba eti anasimamia mambo ya haki. Na haya yatakwenda kuwa ni majuto, si hapa hapa duniani ndugu zangu, hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Wa thalithuha adhabun yawm alqiyama, Mtume anasema na ya tatu yake itakwenda kuwa ni adhabu siku ya Kiyama, illa man adil, isipokuwa yule ambaye atakayefanya uadilifu, akaipa uongozi haki yake, akasimama inavyotakana kusimamwa, hata kama yuko peke yake hatojali hiyo, atasimama kidete na wala hatoangalia huku wala huku. Na hao wamewahi kuonekana hata katika asili yetu ya sasa ndugu zangu, viongozi waadilifu, viongozi wa kweli, viongozi ambao hawadanganyi watu wala wafanyii watu khiana, wapo wamepatikana wakati wetu. Lakini tukiona wengi Wamekwenda kinyume na hizi aya na hadithi ziko wazi kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Maida, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sio jambo ambalo linatarajiwa kwenu nyinyi, jamani, nyinyi Waislamu ambayo wengi wenu ni wanafiki. In tawallaytum, ikiwa mtatawala, an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mtakwenda kufanya maharibifu katika ardhi hii, mtaleta corruption, mtafanya ufisadi na mtawakata mandugu zenu katika jamaa zenu na Waislamu wenzenu. Uongozi nitakana itulete pamoja ndugu zangu, haifai kutugawa. Ikishakuwa uongozi kama huu inasababisha Waislamu wanagawanyika, basi watu wanatakana wafikirie mara mbili, kuna nini hapa? Hata umoja wetu leo inakuwa ndani ya hatari. Jambo lolote ambayo inahatarisha umoja wetu, hiyo ndio inatakana iondolewe. Umoja wetu ubaki, kwa sababu umoja wetu ni msingi. An tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu anaeleza sasa hawa watu ambaye wanatarajiwa kwao kwamba wataleta maharibiko, wataleta ufisadi, watawakata Waislamu wenzao, watawakata jamaa zao. Mwenyezi Mungu anawasifu na sifa zifuatazo: ulaika alladhina la'anahumullah. Ukitaka kumuona mtu alolaaniwa, muangalie kiongozi anayefanya ufisadi katika cheo chake. Hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani tayari. Sisi Waislamu hatuna haki ya kumlaani mtu mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ashasema, na yeye ndo anayejua. Wala sisi hatuwezi kusema kwamba laana ya fulani juu ya fulani, hii si kazi yetu. Mungu mwenyewe ashamlani. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya hawa watu kuwa ni viziwi hata kama masikio yao yanasikia, na atawafanya vile vile ni vipofu hata kama macho yao yanaona. Haambiliki, hasikii, hana mambo ya nasaha. Huwezi kumpata hivi hivi, si mtu mwepesi. Ukimpigia simu ashiki simu. Ukitaka appointment kukutana na yeye, kuna jambo la dharura, itabidi uweke appointment labda ya mwezi, miezi miwili, mpaka mwaka nzima ndio uje uonane naye. Na ukutana na yeye vile vile hawezi kupa nafasi. Angalia Mtume swalla sallam alikuwa anakaa katikati ya mafukara. Maswahaba wanamuuliza, Rasulullah, tunakuona unapenda kukaa katikati ya masakini hawa, kuna nini hasa? Anawaambia, vipi nitajua hali zao mbaya hawa ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Huyu ndio kiongozi ndugu zangu ambaye ni mwepesi kuingiliana na watu, anashika simu za watu, anawajulia watu, anaingia mpaka mitaani huko, anakwenda kujua watu katika hali gani. Saidina Umar anatoka usiku wa manane, anaingia mitaani, wakati mwingine anakwenda kusikiza mpaka kwenye milango ya watu, watu wanafanya nini, wanasema nini kuhusiana na uongozi wake. Kuna siku Saidina Umar amemkuta mwanamke na watoto wake watatu wameshalala usiku wa manane. Kuna sufuria juu ya moto inatokota, ameweka baadhi ya vijijiwe kama vile kokoto. Saidina Umar anamuuliza, nini hii? Anamwambia bwana, anamwambia hii nimeweka maji tu, nimeweka mawe ndani yake ili watoto waone chakula inaendelea kuiva, wapate usingizi, walale, wasahau. Huyu mwanamke akamwambia Saidina Umar bila kujua kwamba yeye ni Umar, wallahi mimi katika hii hali niliyoko ndani yangu namlaumu kiongozi wetu Saidina Umar, na mimi nitakwenda kusimama naye mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Saidina Umar aliposikia maneno haya ilimtingisha na akatokwa na machozi, akatoka mbio akaenda kwenye hazina ya Waislamu. Wakati huo Saidina Umar ndo khalifa, yani sehemu ya bara Arabu zote iko chini yake, takriban robo na nusu ya Afrika iko chini yake, sehemu za Europe iko chini yake, Middle East iko chini yake. Yeye ndo ambaye anayeongoza mambo haya. Akaingia kwenye hazina, akatoa tende, akatoa nafaka, akatoa ngano, akatoa mchele, akaweka, akamwambia ule msaidizi wake, niekee kwenye mgongo wangu. Akamwambia, vipi Amiri Muuminin, utabeba hivi vitu? Mimi ndo nitaibeba, mimi ni msaidizi wako. Akamwambia, utanibebea mzigo wangu siku ya Kiyama wewe.
Unazungumza nini wewe? Weka hapa, mimi nitapeleka mwenyewe. Saidina Umar alipofika pale akapika chakula mwenyewe, akawaamsha wale watoto, akawalisha. Ule mwanamke akamwambia, sasa wewe ndio unafaa kuwa Amiri al-Mu'minin, sio Umar. Analala ofisini tu kule, wala hajui hali zetu. Wewe ndio ambao unaifaa. Saidina Umar akamwambia, unaonaje kesho asubuhi uje msikitini tumshtakie Umar haya mambo ambayo wewe unayasema. Huyu mwanamke alipomuona Umar, ndugu zangu, alizimia alipoambiwa kwamba huyu ndio Umar. Akamwambia, anta ya Umar, wewe ndiye. Akazimia jamani. Hao ndio viongozi ambao tunafaa kuiga mifano yao bwana. Si wewe unakaa kwenye kiti hata hujui hali ya watu. Hii ni majukumu mazito umeyabeba katika migongo yako. Na hii hali itaendelea mpaka lini jamani? Watu kung'ang'ania uongozi, wanang'ang'ania uongozi. Siku za uchaguzi watu wako tayari kuuana sasa. Lakini inapomalizika kana kwamba hakuna kitu yote ambayo imetokea. Na ndio unaona ndugu zangu, haya mambo yanatuhusu sisi sote. Sikizeni hadithi hii ambaye Mtume anataja, ambaye imo ndani ya Sahih Muslim, namna hatari iliyopo ndugu zangu. Mtume anasema wailun lilumara, adhabu kali itawafika wale viongozi ambaye hawatawali kwa namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyofundisha. Na wail wanasema baadhi mufassirin ni wadin fi nari jahannam, ni shimo ndani ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam yenyewe ni shimo, lakini kuna shimo nyingine wamechimbiwa watu kama hawa, viongozi kama hawa, ndani ya moto wa jahannam. Itakuwa ni shimo aina gani hii ndugu zangu? Alafu sikiza wewe ambaye leo ndo unawachagua hawa watu, wewe ndo ambao unaenda mbio kuwapigia debe, wewe ndo ambao unashirikiana na wao katika mambo yao, eh? Mtume anasema nini kuhusiana na wewe? Anasema wawailun lilurafa. Urafa ni jamu arif. Adhabu kali iwafike wale ambao watakaowasaidia hawa viongozi madhalim. Ukatia kidole yako pale ukamchagua, ukawa unashirikiana na yeye katika maovu anayefanya. Yaani leo sisi wengine wetu hapa ndugu zangu tunatumiwa na watu kwa maslahi ya watu wengine. Wewe unachezewa tu na umepewa macho na akili na huitumii akili yako, unaenda kama kipofu. Pata kujua ndugu yangu, wewe ambaye umeshiriki katika mambo haya katika njia moja au nyingine, ukamweka kiongozi dhalim juu ya kiti, eh? Laana ya Mungu itakapotoka, itakapoanguka baada ya hawa viongozi kufanya mambo ya dhulma, itawatafuta wale wote waliohusika na itakuja itagonga. Ndio hapa Mtume anatuambia tukae mbali na mambo ya uongozi haya ndugu zangu. Na wewe muulize mtu yeyote leo, wewe umechaguliwa chaguliwa vipi wewe? Utakuta kuna mambo yalifanyika ambayo si sawa wakati wa uchaguzi wake. Imma aliwahonga watu. Aliwahonga, si lazima atumie pesa tu. Nakumbuka wakati wa uchaguzi ya miaka ya nyuma, Waislamu hapa Kisumu walikuwa wanahongwa na mchele wa pishori. Maana yake watu washagundua watu Waislamu wanapenda pilao sana hao, eh? Bas, wewe mpelekee pishori umemmaliza. Amewahonga watu, na hii hongo ndio ile hongo ambaye Mtume ameharamisha akailani. Unajua kuna baadhi ya hongo wengine wanasema kwamba ni hongo, sio hongo. Mfano mimi leo natafuta pasipoti yangu pale Nyayo House. Akaja bwana akanambia, bwana faili yako imepotea bwana. Leta shilingi 1000 tuingie ndani huko tuanze kuitafuta. Hiyo wanazuoni wanakubaliana kwamba sio hongo, kwa sababu ni yako wewe, ni yako. Unatoa ile pesa kwa sababu unataka kwenda haji, labda unataka kwenda umra, una safari ya muhimu. Si hongo hiyo. Lakini hongo ni kama hii. Unampa mtu pesa au unampa kitu ili awe upande wako upate kitu fulani, na kuna watu ambao wanastahiki hiyo kitu ambao unaitafuta wewe kuliko wewe. Hii sasa ndio inakuwa ni hongo. Na Mtume anasema laana Allahu rashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kupeana hongo na mwenye kupewa, wote wawili wamelaaniwa. Wewe ukishakuwa ndani ya laana ya Mungu, ndugu zangu, kwa sababu ya kupewa kitu kidogo tu au umeahidiwa kitu kidogo tu, yatakwenda kuletea matatizo. Na laana maana yake ni kuwa mbali na rehma na neema ya Mungu. Wewe ukishakuwa mbali na rehma na neema ya Mungu, utakuwa na kheri gani katika dunia yako na akhera yako?
Utakuwa na kheri gani ndugu zangu? Hakuna kheri yoyote ambayo utakayekuwa nayo. Kwa hivyo utamkuta ameipata hiyo uongozi ama hicho cheo katika njia ya kuwahonga watu. Pili, imma ameipata vile vile katika njia ya kuwadanganya watu. Atatoa maneno za urongo ili watu wamwamini, aonekane kwamba ni mtu mkweli. Kisha akishapata anajifanya kana kwamba yeye hamnazo, manake hata ana habari. Watu wanamuuliza, mbona mambo fulani tulikubaliana, kuna kitu fulani tunatarajia bado, itakuwa lini? Hata hajali. Au aliwakuta hawa ambayo wanataka kumchagua ni watu wajinga wasiojua hata kiongozi anafaa kuwa na sifa gani na gani na gani, na ndio akapata nafasi ya kutumia hiyo. Watu wenyewe ambaye wanaopiga kura wote hawa wengi wao ni watu wajinga wajinga tu. Kwa hivyo wawailun lilurafa, wewe ukihusika katika mambo haya ndugu yangu, pata kujua shimo ndani ya moto wa Jahannam inakungojea wewe. Wawailun lilumana, hapa naye ndio kuna hatari zaidi ndugu zangu. Mtume anatahadharisha, anasema na adhabu kali na shimo ndani ya moto wa Jahannam itawafika wale ambaye ni umana. Unajua umana ni nani ndugu zangu? Hao kwa Kiingereza wanaitwa trustees. Mtume amewataja ndani ya hadithi. Wewe ni trustee wa chama fulani, ni trustee ya kundi fulani, ni trustee ya msikiti fulani, ni trustee ya jumuiya fulani. Unakaa pale kwenye utrustee miaka nenda miaka rudi kama sanamu. Maovu, dhulma inatendeka, wewe unaangalia tu. Hakuna hata siku moja umewahi kutoa sauti, na wewe ndio ambao umeaminiwa. Jamani, tunataka uwachunge hawa viongozi ambao wako chini yetu hawa. Leo matrustee wengi ndugu zangu wanakaa katika maisha hatari, hawajui. Ndio unaona ikiwa wewe huwezi ndugu yangu, kaa mbali. Kama Mtume alivyomwambia Abu Dharr al-Ghifari, Jundub bin Junada anakuja kwa Mtume anamwambia, Rasulullah, ala tastamilni, ya Rasulullah, mbona usinipe cheo cha uongozi niweze kuwaongoza watu? Mtume wa sallam anamshika, fa akhadha bimankibaihi, anamshika Jundub bin Junada Abu Dharr kwenye mabega yake hapa, anamwambia ya Abu Dharr, Aba Dharr, innaka dhaifun, wa fi riwaya innaka la dhaif, wa innaha satakunu khizyatun wa nadamatun yawm alqiyama. Wewe ni mtu dhaifu sana, uwezi. Wewe kununuliwa ni rahisi, kuchezewa ni rahisi, kudanganywa ni rahisi. Na ndo wengi wetu sisi hapa tuko na sifa kama hizi. Mtu anajiingiza tu kwenye matatizo haya bila kuuliza dini yake inamuamrisha vipi, kiongozi anafaa kuwa na sifa gani, anafaa kuwa katika hali gani, anafaa kuchaguliwa vipi. Wengi wa watu naye hawajui. Na ndio unaona namna tunavyochaguana hapa nje ndugu zangu, hizi zote ni kinyume na Uislamu. Mtu anasimama anawaambia watu, mimi nataka mnichague mimi, naomba kura zenu. Wengine si kwamba wanasema naomba kura zenu, maana yake naomba kula zenu. Si kama tunafahamiana jamani? Yule ambaye anayeomba kura yule anasimama, jamani nichagueni mimi. Mtume anasema huyo ndo afai kabisa, afai kupewa kura huyo. Na ndo Mtume sallam anasema inna wallahi la nuwalli hadha al-amal ahadan yatlubuhu. Mtume anakula kiapo anasema sisi Waislamu wallahi hatumpatii mtu yoyote wadhifa hii ya uongozi, mtu yoyote aliyoiomba. Na Mtume sallam anasema mtu yoyote mwenye kuomba cheo, anayeomba kura, huyo hana kheri na nyinyi, asipewe huyo, hana kheri. Sasa leo unaona mambo ya uongozi katika mji wetu wa Kisumu hii, ndugu zangu, yanafanyika mambo kinyume na dini kabisa, na watu ambao wanaojua ni wanazuoni. Sasa ikishakuwa wanazuoni wenyewe ndio wanafanya mambo haya, hali ya maamuma itakuwaje? Ndio Mtume wa sallam anasema innama akhwafu ma akhafu alaikum al-a'immatu al-mudhillin, jambo kubwa ambayo mimi nahofia kwenu nyinyi ni wanazuoni waliopotea.
Ikishakuwa mwanachuoni huyu ndo imamu wa msikiti, hali yake ndo hii, yeye mwenyewe ameshapotea, hali ya maamuma itakuwaje? Ndio wanasema Waingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, basi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma wako katika hali mbaya sana. Na ndio pale Mtume akatahadharisha akasema, inna Allaha la yaqbidhu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidhu alilm biqabdi alulama. Mwenyezi Mungu haichukui elimu kutoka kwa watu kwamba wewe ulikuwa na elimu kisha akakupokonya, akakutoa kwenye kifua chako ukasahau kila kitu. Mungu hafanyi hivyo. Lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni. Wanazuoni wataanza kufa mmoja baada ya mwingine, wataondoka hata idha ma yubqi aliman, wataondoka mpaka watabakia watu, hakuna mwanachuoni ambaye atakayebakia. Leo katika mji wetu huu, ndugu zangu, wanachuoni wangapi wamekufa, si tukiwa bado ni wadogo na wengine tushafika utu uzima. Watu kama kina Haji Saleh, kina Maalim Umar, kina Mansab ambao walikuwa hapa zamani, kina Maalim Zakaria Burhani, kina Maalim Abdullah Sheikh, wote ni wanazuoni hawa, wameondoka mmoja baada ya mwingine. Mtume anasema wataondoka hawa mpaka itakuwa sasa hivi hakuna tena wanazuoni, imebakia watu labda ni sisi tu majina basi. Wattakhadhu an-nasa ru'usan juhalan, kisha watu watawafata watu wajinga, ndio watawafanya hawa ndo wanazuoni wao, hawa ndo washauri wao, hawa ndo ambao watakakuwa wanatoa fatwa. Fasuilu faaftau bighairi ilm, Mtume anasema hawa wataulizwa maswali ya kidini kisha watatoa fatwa bila kuwa na elimu nacho. Fadhallu wa adhallu, Mtume anasema hawa wanachuoni wenyewe wanaodai kwamba wao ni wanazuoni wamepotea na wanawapoteza na wengine vile vile, wanawapoteza na wengine vile vile. Kwa hivyo fawailun lilumana, hawa matrustees wapate kujua wamebeba majukumu kubwa sana mbele ya Mungu, na ili jukumu ambao watakwenda kuulizwa nalo mbele ya Mungu. Ndugu zangu, uongozi unachaguliwa vipi? Inachaguliwa kwa watu kupiga kura, wapiga mlolongo, ama kila mtu aje tu aanze kuingiza karatasi pale? Katika sheria ya Kiislamu, kiongozi wanaomchagua kiongozi ni watu ambaye wanaoaminiwa katika hii umma, ambaye ni wanazuoni wake, maimamu wake, wacha Mungu wake, ni watu waliosoma hawa ulama. Hawa ndo ambaye wanafaa kukusanyika wote, alafu wakaamua kuangalia katika mshtama wetu nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wetu, bila huyo ambaye anataka kuchaguliwa kujua kwamba yeye anataka kuchaguliwa. Wakasema bwana fulani ana sifa ambazo kiongozi anafaa kuwa nazo. Moja, kwanza ni mtu mcha Mungu. At-taqwa inaanza mwanzo, ndugu zangu. Pili, ni mtu ambaye ameisoma Qur'an, anaijua Qur'an. Falyaumma alqaum aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu mtu ambaye anayejua Qur'ani kuliko watu wote. Kisha katika Qur'ani naye anaijua sunna, anafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na amezishika zile sunna. Kisha ni mtu mkweli, sifa yake ni nzuri, ni mtu mwaminifu, ni mtu mwenye kuchunga amana. Hizi sifa zote zinafata. Alafu wanakubaliana wale mashekhe na wale maimamu kwa pamoja, wanamuita ule bwana, wanamwambia mbele ya hadhara, jamani, tumeamua wewe ndio uwe kiongozi wetu, na tunakutuma uwe kiongozi na ufanye baadhi ya kazi yafuatayo. Tuna matarajio kadhaa, tuna matarajio kadhaa. Kuna mali ya umma hapa, kuna hali za umma, kuna watu hali zao, na wajane na mayatima na wagonjwa na watu wazima na watoto wao. Tunaona hali hapa sio hali. Lakini hii ambayo tunaifanya sisi ya mtu anakwenda, bana nichagueni mimi. Wewe ni nani mwanzo hata uombe kura? Wewe ni nani? Na wengi wa watu wanajiingiza kwenye mtego huu. Tunatumiwa sisi, baada hapo utambuliki tena ndugu zangu. Kama tunavyoona kura za hawa watu wasiokuwa Waislamu. Ni hivyo hivyo tu.
Ndio leo wengine wetu hapa tunayafanya humu ndani. Mtume sallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, hakika nyinyi mtayapapia na kuyakimbilia hii mambo ya uongozi haya. Wa innaha satakunu khizyatun wa nadamatun yawm al-qiyama, itakwenda kuwa ni fedheha na majuto siku ya Kiyama. Kiongozi ni yule ambaye anaihudumia umma. Kiongozi ni yule ambaye anawashauri umma. Leo hawa viongozi ambao wako duniani, ndugu zangu, hawawezi kuwa bora kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa Mungu na ndo kiumbe aliyokuwa bora kuliko viumbe vyote, khairu khalqillah. Pamoja na hayo alikuwa anawashauri maswahaba katika uongozi wake. Hata katika vita vya Uhud anatoa rai mbele ya maswahaba, bana, mimi naonelea hii vita vya Uhud tupigane hapa ndani ya Madina. Maswahaba wanamuuliza Rasulullah, hii ni rai yako ama ni wahi? Anawaambia hii ni rai yangu. Basi kama ni rai yako, sisi tunaonelea hivi, lao tutapigana na hawa maadui ndani ya Madina hapa hapa Madina kuna familia zetu, watoto wetu, watu wazima, wagonjwa, wazee, wake zetu, biashara zetu. Wakituingia hapa wanaweza kuja kutumalizia humu. Kwa hivyo unaonaje tuipeleke hii vita vya Uhud katika uwanja wa Uhud? Mtume akaacha rai yake na akachukua rai ya masahaba. Lakini leo viongozi wetu akishakaa juu ya kiti hana ushauri na mtu, anakuwa ni dikteta. Maana yake anachoamua yeye ndo mwisho, na mtu yoyote akijaribu kuleta rai yake tu, basi huyu anatafuta matatizo, anaonekana ni mtu jeuri katika mujtamaa, anaweza akaandikiwa hata barua ya wakili. Kiongozi ni mtu ambaye anawajali raia wake kuliko yeye mwenyewe. Mwanzo raia wake wanakuja mwanzo, na hivi ndo namna Khulafai Rashidin walivyofanya, na ndo namna Mtume naye alivyowafundisha maswahaba ridwanullah alaihim. Angalia Mtume alipokuwa anahama Maka kwenda Madina, maadui walipopanga njama ya kutaka kumuua Mtume, na Mtume ashapewa habari na Mwenyezi Mungu, akaambiwa ondoka. Unajua Mtume alifanya nini? Mtume aliwaambia maswahaba, ondokeni nyinyi mwanzo kutoka Maka mwende Madina, mimi nitaondoka mwisho. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Walipitia mitihani nyingi, wengine waliuawa, wengine wakakatwa mikono yao, wengine wakatenganishwa na familia zao, wengine wakapokonywa mali zao, wakaachwa mafukara. Walipitia mitihani nyingi kwa kweli. Hata Saidina Umar alipopanda juu ya jabali ndogo wakati anahama kwenda Madina, aliwaambia Makuraish, mtu yoyote ambaye anataka kumfanya mke wake awe ni mjane au mtoto wake awe yatima, ajaribu kunizuia katika safari yangu ya kwenda Madina hii. Na hakuna mtu aliyothubutu kukaribia pale. Na waliposhaondoka wote, sasa ndo Mtume amebakia nyuma na Abubakar Siddiq na Saidina Ali. Utapata wapi kiongozi kama huyu ndugu zangu? Yaani leo mfano ni kiongozi, ni mfalme wa dunia, ni rais wa nchi, ni kiongozi katika nchi. Imetoka habari kwamba huyu kiongozi maisha yake iko hatarini, labda anataka kufanyiwa njama mbaya, ima ya kuuawa ama kufanyiwa mabaya mengine zaidi ya hayo. Eti anawaambia raia wake, ondokeni nyinyi mwanzo. Ishawahi kutokea hiyo ndugu zangu? Bali italetwa helikopta, yeye na familia yake na pesa zote, huyo hajali tena. Hapa nyuma raia wake watauawa, damu yao itamwagika, maisha yao itaharibika, watatenganishwa familia zao, mali yao yote itapotea. Watu hawajali hiyo tena, wanaangalia ule kiongozi amani yake. Lakini muangalie Mtume anavyojali raia wake mwanzo. Na ndio unaona Mtume akisikia tu mtu yote ni mgonjwa, yeye ndio wa mwanzo anakwenda kumtembelea, na anakuja na suluhisho, tutamsaidia vipi huyu? Kuna jambo lolote imetokea imemsibu mtu, yeye ndio mtu wa kwanza yuko pale, ashajua tayari. Kama kuna wakati Mtume sallam usiku wa manane alisikia kelele kubwa sana pale Madina, ukelele wa ajabu. Maswahaba wanajitayarisha kutoka, wakitoka wanafikiri labda kuna maadui wamevamia, Wanamuona Mtume anarudi akiwa juu ya farasi. Akamwambia, msiwe na wasiwasi bwana, hawa ni msafara wa biashara unapita kwa sherehe zao. Angalia kiongozi ameshajua kuna hatari, yeye ndio wa mwanzo ameshatoka kwenda kuangalia. Anarudi anawaambia watu wake, tulieni jamani, hakuna hofu yoyote.
Hizi ndo sifa za uongozi ambaye sisi Waislamu tunafaa kuwa nazo unapochaguliwa wewe kuwa kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ni mwaminifu, anachunga hali za watu, anachunga mali yao na anaweka mambo yote paruanja, masala ya accountability na transparency, kila kitu inawekwa hadharani, na hii ndio sifa ya kiongozi. Iliwahi kutolewa msaada, ilikuja kwa Mtume, wanasema baadhi ya wanazuoni ilitolewa sadaka, ikaletwa mbele ya Mtume, Mtume akaigawa mbele ya maswahaba, akaweka nyingine kubwa zaidi, nyingine ndogo zaidi, nyingine katikati, nyingine kubwa. Akasema hii itapelekewa fulani na familia yake, hii itapelekewa fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani. Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, unafanya mambo bila uadilifu mbele yetu na tunaona wazi unapendelea upande mmoja, umewapa wengine kubwa kuliko wengine. Mtume akamwambia, kwani sio mimi ambaye ndo kiumbe ambaye ninamuogopa Mungu kuliko watu wote, sio mimi kweli? Basi yule bwana kwa hasira akaondoka kaende zake. Saidina Khalid bin Walid akamwambia Rasulullah, nipe ruhusa nikamkate shingo huyu bwana. Mtume akamwambia, la, usiende kumuua, huenda akawa anaswali huyu bwana. Utukufu wa swala. Na vile vile kuna riwaya inayosema usiende ukamuua watu baadaye wakaja wakasema angalia Mtume anawaua watu wake. Ndio Saidina Umar alivyokuwa vile vile akiweka amana za watu mbele ya watu, akiweka mali ya umma mbele ya watu, kila kitu ikiingia ulimwengu mzima inajua. Wewe leo ni imamu wa msikiti, wewe ni kiongozi, chochote ambacho kinapatikana umma lazima ijue, kwa sababu wewe umewekwa pale kuwawakilisha hawa. Lakini leo inapotoka tende 50 ya debe 50 za tende, tunaona debe 5 tu, 45 hazionekani. Ukija kuuliza jamani, mbona hatuoni 45, tumeona 5 tu, na wakati zikiingia hapa zilikuwa 50. Maswali kama haya kwa baadhi ya viongozi haitakikani. Utaandikiwa barua moja tu ya lawyer. Kama ni msikiti utaambiwa kuanzia leo ni marufuku kuswali hapa, hakuna kuswali hapa tena. Lakini muangalie Saidina Umar yuko juu ya mimbar anatoa khutba siku ya Ijumaa. Bwana mmoja anasimama anamsimamisha Umar, na Umar anatoa khutba, anamwambia ya amiri almu'minin ittaqillah, ewe amiri almu'minin, muogope Mungu wewe. Ikiwa Saidina Umar atakuwa si mcha Mungu, jamani, nani mwingine ambaye atakuwa mcha Mungu miongoni mwetu? Akamwambia ya amiri almu'minin, vipi umechukua kitambaa ya kanzu kubwa kuliko watu wengine? Unajua ilitoka zawadi ya kitambaa ya watu kushona kanzu, kila mmoja akapewa, na ilipitia kwenye ofisi ya Saidina Umar ambaye ndo khalifa, ndo kiongozi wao. Sasa kila alopewa kitambaa ya kanzu akishona inafikia chini ya magoti, lakini ya Umar ilikuwa ndefu zaidi kuliko wengine. Huyu bwana anamwambia Saidina Umar, muogope Mungu kwa sababu wewe uko ofisini umechukua kitambaa refu kuliko wengine, umechukua zaidi. Saidina Umar akalia, ndugu zangu, juu ya mimbar akawaambia, wallahi namshukuru Mungu, maswali kama haya nimeulizwa bado niko hai. Lao ningeulizwa mbele ya Mungu ningejibu nini? Na hakuna dhulma yote amefanya. Akasema hii swali mimi siwezi kujibu, mtoto wangu Abdullah bin Umar ndo atajibu. Mtoto wake Abdullah akasimama akawaambia, jamani, baba yangu hii kanzu ambaye ile kanzu ambaye alikuwa naye kabla ya kushona hii ndio hiyo peke yake aliyokuwa nayo, anamiliki kanzu moja tu. Kwa hivyo mimi kitambaa changu nilimpatia yeye. Watu wote wakatulia. Umar Amiri al-Mu'minin anamiliki kanzu moja. Ndugu zangu, utapata wapi viongozi kama hawa? Kanzu moja. Hata kuna kipindi wakati fulani aliwahi kuchelewa Umar kuja kutoa khutba msikitini, watu wanaangalia yuko wapi Amiri al-Mu'minin, Amiri al-Mu'minin, time ya swala ya khutba imeshafika, hajaonekana yuko wapi. Mara kwa ghafla Saidina Umar akajitokeza, akapanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa, akatoa salamu alaikum, ikaadhiniwa. Baada ya adhana Saidina Umar akasimama akawaambia, kwa wallahi mimi ndo mtu wa mwisho nisingependa kuwacheleweshea khutba yenu, lakini hii kanzu moja niloivaa mimi ndo hiyo hiyo ambayo niko naye. Nilikuwa nimeifua, nilikuwa nangojea ikauke, ndo maana imechelewa kukauka, ndo maana nikachelewa kuja hapa. Hao ndo viongozi ambao hawakuiona hii dunia ni kitu mbele yao.
Na hawakuiweka mbele na wakaweza kukalia juu katika ulimwengu wa masala haya. Ndugu zangu, naona wakati umeshatukata na tunaambiwa kwamba kuna masala ya usalama huku nje, iwe by saa 2:30 tushatoka hapa, na bila shaka hii maudhui itakuwa na maswali mengi. Kwa hivyo mengine yatakuja katika maswali ili tuweze kutoka hapa kwa time ambayo imewekwa, ambayo ni saa 2:30, kwa sababu ya hatari iliyoko huku nje. Vijana wamekuwa ni vijana hatari, wanapiga watu kabari, wanawadunga watu visu, wanafanya kila aina ya mabaya, na hii ni mtihani katika umma. Ndugu zangu, hali ikishafika namna hii, hawa vijana inatakana wapewe nasaha na waweze kutahadharishwa na hii mambo ambayo wanayafanya wao. Na waliwahi kupita vijana kama hawa katika asri ya nyuma, hata si tukiwa tupo hapa, mwisho wao ilikuwa nini? Ndugu zangu, hii njia ambayo unaipitia washapita watu kitambo, mwisho wao ulikuwa mbaya, na wengine waliondoka hapa duniani katika hali ya kusikitisha sana. Hata kuna wengine nakumbuka katika mtaa wetu wa Kaloleni hapa, umma ilikataa kuwaswalia watu kama hao, ikabidi waswaliwe na watu wa kawaida tu, ili kuyakanya haya mambo yasipate kuendelea katika jamii. Kwa hivyo wewe ambao unaendelea kwa kuwadhulumu watu na kuwaibia watu na kuwadunga watu visu, pata kujua yako yanakuja na itakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo kabla ya hapo, tubia madhambi yako na utafute riziki ya halali. Hii haramu hakuna mali itakupeleka, itakutia hofu tu, mwisho wake itakutia maradhi. Wewe leo unamdhulumu mtu, unafikiri Mungu amelala? Mungu hajalala. Unakula jasho ya mtu, hakuna kitu kibaya kama hicho ndugu zangu. Mtu anakwenda mbio, anatoa jasho kwa ajili ya kuiangalia familia yake, wewe unakwenda kuichukua katika njia rahisi tu, alafu unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasahau haya. Hajasahau. Mtume wa sallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Mwenyezi Mungu atamwachia yule dhalim aendelee na dhulma yake tu mpaka siku atakapoamua kumshika, hatomwacha. Na ndio unaona wakati mwingine wewe unapofanya baadhi ya madhambi, unaona unafanya madhambi na Mungu anaendelea kukupatia tu katika dunia hii. Wewe unafanya dhambi na riziki yako sahali, maisha mazuri, hakuna tabu yoyote, pesa nyingi. Pata kujua huko hatarini ndugu zangu. Ndio pale Mtume sallam anasema, idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib fa innahu istidrajun lahu min Allah azza wa jalla. Tupate kujua ndugu zangu, Mtume anasema utakapomuona Mwenyezi Mungu anampatia mja wake hapa duniani, na huyu mja wake anaendelea kumaasi tu, na yeye Mungu anampa tu, basi pata kujua kwamba hii ni istidraj kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anamshukisha pole pole tu.